Miwili mitatu, basi sifahamu ikiwa swala hii nataka kuuliza imetaika hapo, basi ya jamaa wamesikia la kana kuitaika na mushkili, na mushkili ya kunuti, na mushkili kwanza kunuti na kunuti alfajiri ya kukuza na kunuti kwa kuwa baina kabla rak'ate kabla rukui, basi na mushkili ya kitu hicho.
Haya. Haya. Kunuti alfajiri katika naam. Haya. Katika al-Adhkar ya Imamu Nawawi amenena kwa riwaya ya Bwana Anas bin Maliki, ma zala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaqnutu fi salati alfajri hatta faraqa ad-dunya, hakuwaka mtume katika swala ya alfajiri, kwa kifupi tafsiri, mpaka amekufa. Kini yeye Imamu Nawawi imesahihisha, kini Al-Arnuti mwanachuoni wao hao wapingao, kwa kuwa manake ameonyesha si sahihi, lakini ni hasan. Mtu atakaoenda katika al-Adhkari angalie min hasan, na wanazuoni wa hadithi wamenena al-hasanu biqismaihi kasahihi fi jamii al-ahkam. Hasani kwa vigawanyo viwili, hasanun lidhatihi, hasanun lighairihi, kama sahihi katika hukumu zote. Na kuna wengine ambao kwamba hunena tutataka ya mtume tu, umesikia jamaa? Lakini kisa ukwambia tunataka hadithi sahihi, baadaye walobuni kuwa kuna hadithi sahihi na hasani, dhaifu, maudhuu, maqtuu, marfuu, muanan, muannan, mukhtalif, mukhtalifu, muttafiq, mukhtalif, mfahamu, musalsali, mudni, mursali, mudallasi, gharibu, mutaribu, famudabaji, mudaraji, na zigawanya zote hizi aloziweka ni mtume mwanazuoni.
Wanazuoni
Hivyo mtaposema tunataka hadithi sahihi, mwifuate la nani?
La watu
La watu. Kwani mtume ni hadithi kisa kana hadithi hii nimezoisema si sahihi? Waloweka musalahi hadithi ni wanazuoni, ndio walionyesha kuna sahihi kwa zigawaji zingapi? Sahihun lidhatihi, sahihun lighairihi, hasanun lidhatihi, hasanun lighairihi, dhaifu ishtadda dhufuhu, dhaifu lam yashtad dhufuhu, dhaifun bilmarra, na zinginezo na zinginezo walioweka ni wanazuoni. Hivyo katika madhhabi yao wakionyeshwa hadithi lazima wasalimishe, wakinena si sahihi wamefuata wanazuoni, wakinena dhaifu wamefuata wanazuoni. Aliozua Nzama Hurmuziyu mwanachuoni. Sasa utakuwaje wanena hatakia wanazuoni kisa zile ala za wanazuoni zitumia mao?
Ajabu.
Tumfahamu hapa. Haya, mimi swala lingine umetosheka bwana? Na kunuti.
Kunuti
Naam,
Kunuti, lakini kunuti kabla na ile kunuti kabla rukuu
hadithi ziko mbili, kabla rukuu na baada rukuu. Imam Maliki imeshikia kabla rukuu, Imam Shafi imeshikia na zote. Haya, na hapa Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi huyu asema sunna kubwa za swala kabla hukuswali, kuadhini na kukimu swala. Sunna kubwa ndani ya swala, atahiyatu ya mwanzo, kunutu ya swala alfajiri, kusema Allahumma hadina fi man hadaiti mpaka mwisho. Hiki kimituni mtungaji Sheikh Abdallah Saleh Farisi, kadhi mkuu wa Kenya, kubwa Kenya. Yeye amenena suna kubwa za ndani
ya swala
ni atahiyatu atashahudi ipi nani ndani ya nini swala alfajiri hiki bwana, na nitazitoa hapa hiki kimoja bwana, mimi hiki kimoja hiki
awali na kunuti alami
Alami kimoja, alami mimi kimoja,
hiki hiki ha hiki kazi zingine, kazi zingine
kwisha. Aziwezi wewe umeharibu bwana, watu wengine hawatapata mwenye
kimoja,
haya
kimoja
eti kimoja,
tutazinunua.
eti kimoja.
eti kimoja
Kesho hai nimewaomba muulizeni huyu, tutazinunua hata kama 200 hata kama 300 tuwape mtungaji Sheikh Abdallah Saleh Farisi. Sasa basi nawauliza, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi twatishwa mara kwa mara. Sikizani ndugu zangu, katika ukurasa wa 6 16 hii hapa ndio mtaiona ukurasa haya.
16.
Sikizani ndugu zangu, si tuambiwa hakuna mwanachuoni kama Sheikh Abdullah, sababu umetunga tafsiri ya Qur'an, wengine hawayatunga. Sasa kitoka mwanachuoni mwingine kamtolea makosa, imefaulu ni kwa mwanachuoni mkubwa kabisa huyu, amekuwa tolea makosa tena soko mwanachuoni. Mwanachuoni mkubwa atakuwa ni upi? Sio mtoto makosa. Sababu huyu si jambo la ijtihadi hili, maana suna kubwa. Suna huanza nani?
Kila mtu
Hiyo suna tu itaka ikiwa kubwa, si karibu ya faradhi hiyo. Suna kubwa ya ndani ya swala. Na madhali nituambie Sheikh Abdullah suna kubwa za ndani ya swala, Sheikh Abdullah hatomsingizia Mtume au tamsingizia? Ni lazima kwa kuwa ameona wasichokiona wengine. Ikiwa wewe daraja yako ya elimu yako haiyafika au Mungu hakukubahatisha kupata kitabu kilicho sahihi ambacho mzikikubali, basi wewe usimtolee makosa Sheikh Abdullah kwa wewe kusikilia kiwango hiki. Yeye na suna kubwa atawapoteza watu kwa suna ya Mtume, abatie motoni na yeye aingie motoni amsingizie urongo Mtume. Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nari. Yeye ni lazima ameipata suna kubwa. Basi hii na kiko na kitabu cha Sheikh Al-Amin kiko amo amezingia kupata pia mimi ni suna hii kunutu mitia Sheikh Al-Amin bin Ali mitia. Basi Sheikh Al-Amin bin Ali, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi nyamuamini.
Swali, la tatba'u aljanazata bisautin wala nar, hakukufaa kuchukuliwa kwa la ilaha illallah.
Naam. Bwana huyo amenambia hadithi la tatba'u al-janaza bi sautin wala nari, yani msitukueni jeneza kwa sauti wala kwa moto. Tumefahamu
tai
hadithi hiyo? Na kuuliza kwanza, wewe rawahu nani? Abu Daud, au sio? Ndio, sio? Nyinyi mmezosoma hata vitabu za Sheikh Al-Amini zile rawahu gani?
sawa,
Abu Daud. Basi nimemuomba mtu atukuele Sunani ya Abi Daudi yenyewe, mimi nangalionyesha kama niko wamu, aiangalie sanadi yake, imeambiwa an rajuli min ahli almadina an abihi, nipokewa mtu wa Madina amempokea babake. Hivi katika hadithi ni majuhuli si majuhuli?
majuhuli hajulikani,
Watu wa Madina kuna wengi, kuna maswahaba, kuna na wanafiki. Mbawapi wa wanafiki wa Madina? So hadithi ikiwa majuhuli mmoja tu haifuatwi. Itakuwa yeye imepokewa mtu wa Madina na imempokea babake, yeye majuhuli na babake.
majuhuli
Na hadithi hiyo hiyo mtu anaende kasome sherehi ya Sunan Abi Daudi iitwayo Aunul Maabudi, kwenye hadithi hii ataona Saadul Qatani amenena hadithun la yasih. Hadithi hii nini? Ende kasome katika sharhi ya Zurqani, Said Muhammad Zurqani, yula Muwatta juzu ya pili ukurasa 11 amenena Saadul Qatani hadithun la yasih. Hadithi nini? Mtu aende kasome katika Adhailu ala al-Baihaqi, utaambiwa hadithi hii kuna mudallas Thabit bin Umair. Katika ndani ya hadithi hii kuna Thabit bin Umair. Thabit bin Umair ni mudallas, mzuaji urongo, toa sifa sokuwemo akampanga mtu. Hadithi ikiwa kwa mudallasi mmoja ufaa, ikiwa kwa majuhuli mmoja ufaa, majuhuli wawili na mudallasi mmoja. Na kia wataka kubuyua Thabit bin Umairi uko namna gani? Rejea katika Mizanu al-I'tidali ya Hafidh al-Dhahabi, ambaye kwamba ni mwanachuoni ashakizao, yeye ndiye amemshakiza huyu Al-Hakim katika Mustadrak yake, mchuoni mkubwa huyo ambaye kwamba mwenye elimu za hadithi. Hawakukubali wanazuoni na haya, angaliani basi. Ukisoma hadithi hiyo utaona zada amezidisha mwanachuoni mmoja hapo katika ndani yake amenena wala tamshu baina yadaiha, zada Harun katika wale wenye sanad, wala tamshu baina yadaiha. Hadithi haikukoma hapo, meambiwa hapo katika kitabu hizi ukatwa katika hiyo Sunan Abi Daud, msiendeni mbele ya jeneza.
Na katika hadithi hiyo hiyo Sunan ya Abi Daudi, ukienda ukiangalia hadithi nyingine imekwambia Mtume Muhammad, Bwana Abubakar Siddiqi, Bwana Umari, Bwana Uthmani wakifuata jeneza walikuwa mbele ya jeneza. Hadithi ni kwamba usiende mbele ya jeneza. Ukisoma Sahih al-Bukhari imekwambia Mtume Muhammad na Bwana Abubakari na Bwana Uthmani walikuwa mbele ya jeneza. Mtume awaambia watu msiendeni mbele ya jeneza, yeye ile ndio daima dahari hukaa mbele ya jeneza pamoja na maswahaba hawa. Imepingana na Bukhari, imekuwa si hadithi sahihi si lolote, lakini someni twaliini Majmau Zawaidi ya Hafidh al-Haythami juzu ya 3 jalada la 2 ukurasa wa 43 mpaka wa 44, maswahaba wakitoka janaiza bali kijihirisha kwa istighfari, kujihirisha kwa hiyo kwa sauti kubwa, kitoka istighfari kwa sauti kubwa. Je, ni sauti si sauti hiyo? Na hapa la tatbau janazata bi sauti, kwenye ilmu ya nahwu ni mufradi iliyo nakira, huwa ni sauti aina yote, na wala nari huhumu ni kwa moto namna yoyote. Nyinyi mkimtukua maiti usiku hamtukui.